Nimeona juzi Heche anasema tukishika dola tutalipa pensheni kwa kila Mtanzania. Nikasema huyu mtani wangu anaota. Mbona anatamani mambo makubwa anashindwa madogo? Heche, unafikiria kulipa pensheni moja, chama chako hakishiriki uchaguzi, utashikaje dola? Hizi ni ndoto. Lakini anasema tukiingia madarakani, kuingia madarakani lazima upigiwe kura. We John Heche, vipi? Hizo ni adaa. Kushika dola lazima uende kwenye uchaguzi. Nyie mmeshasema tumeamua kupumzika. Pumzikeni, tunawasubiri 2030. Lakini nimemwambia Heche, wewe unatamani mambo makubwa, eti tukikamata dola tutalipa Watanzania wote pension. Wewe umeshindwa kulipa makatibu 8 wa kanda, utalipa pension wa Tanzania? Yaani wana makatibu 8 wa kanda wamewasimamisha kazi, wanawadai mafao na wako tayari kuwapeleka mahakamani. Unatamani kulipa pension wakati makatibu 8 tu wamekushinda? CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, uchaguzi huu upo kwa mujibu wa katiba. Watanzania wanajua kila baada ya miaka 5 na hasa mwezi wa 10 kunakuwa na uchaguzi mkuu. Uongo kweli? Mimi mara ya kwanza nilikuwa sijamuelewa mtani wangu Tundu Lissu. Nilikuwa sijamuelewa mtani wangu Heche. Walipoingia wakachaguliwa tarehe 21 Januari, walitoa kauli ilinitatiza, lakini nimeona utekelezaji wake. Niseme nisiseme? Nilimsikia mtani wangu Tundu Lissu alipochaguliwa akasema tutakinukisha. Alisema tutakinukisha. Na Heche akasema tutakinukisha. Ni kweli kauli zao ndani ya wiki 2 zilianza utekelezaji, wamekinukisha Chadema kimesambaratika. Kwa hiyo nawapongeza akina Heche kwa utekelezaji wa ile kauli yao kwamba watakinukisha, na kweli tunaona matokeo. Chadema imesambaratika na mpaka ikifika 2030 hakitokuwa chama cha siasa, itakuwa jukwaa la harakati. CCM oye! Kwa hiyo mtu akifanya kazi vizuri unampongeza. Tundu Lissu na Heche, kazi walioifanya Chadema kutekeleza kauli mbiu ya kukinukisha, wamefanikiwa. CCM oye! Ndugu zangu, nimalizie kwa kuwapongeza wananchi wa mkoa wa Mwanza kwenye rekodi za kujiandikisha. Mkoa huu mmefanya vizuri sana. Alikuwa ananiambia kamisa wetu hapa, mdogo wangu Saidi Mtanda, mkoa wa Mwanza ni mkoa wa pili kwa idadi kubwa ya watu baada ya Dar es Salaam. Watu waliojiandikisha mkoa huu ni 745,000. Jipigieni makofi. Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika, na ndio maana nilitoa shikamoo yangu kwa mabalozi. Najua Msingi wa chama chetu ni mabalozi. Hao ndio wako karibu na wananchi, hao ndio wako karibu na wanachama wa CCM. Mabalozi wakifanya kazi vizuri, matawi yanafanya kazi vizuri. Matawi yakifanya kazi vizuri, kata anafanya kazi vizuri, wilaya watafanya vizuri, mkoa atafanya vizuri na taifa atafanya vizuri. Kwa takwimu hizo, sina shaka kazi za chama kuanzia mabalozi mpaka mkoa mmefanya hamasa kubwa sana ya uandikishaji katika mkoa wa Mwanza. Mimi naondoka mkoa wa Mwanza, natembea kifua mbele, nikimuona mwenyekiti wetu wa chama au katibu mkuu wa CCM, nitasema yafuatayo: mkoa wa Mwanza ni imara na ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!